Tunyoe kipara au tupige kanzu kama bosi? Nikamwambia hapana. Namna pekee ya kumuonyesha Ghalib Said Mohamed kwamba sisi wana Yanga tunathamini mchango wake ambao anaotoa kwenye klabu yetu, lakini pia tunathamini alichotufanyia kwenye mechi hii ya Medeama. Maana haya ni mapambano. Tukipoteza hii mechi ya Medeama, maana yake safari imeshakuwa ngumu kabisa hii. Kwa lazima tupambane, tuchukue alama tatu. Na mapambano haya tunawafanya wana Yanga wote. Tunakwendaje kumheshimisha bosi wetu? Tukakubaliana kwa pamoja. Moja katika kitu cha maana kabisa ambacho Ghalib Said Mohamed amekifanya kwenye klabu yetu ni kuhakikisha kila msimu Young Africans tunakuwa na jezi bora kuliko timu yote barani Afrika. Sasa basi, siku ya Jumatano mtoko wetu wana Yanga, hakikisha unakuja Benjamin Mkapa umevaa jezi ambayo imetengenezwa na GSM. Hakikisha unakuja Benjamin Mkapa umevaa jezi yako ya Yanga ambayo ina nembo ya GSM. Naomba hiyo jezi hapo. Hakikisha una jezi ambayo ina nembo ya GSM, yani Yanga hapa, GSM hapa. Sasa ukija na jezi zako chupli chupli ambazo hazieleweki, ehe, unaona vitu hivi, yaani Yanga GSM iko hapa, Yanga hapo, GSM iko hapa. Huu ndio mtoko tunaotaka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Sasa wewe njoo usivae jezi uone kama utapata hiyo tiketi ya kuingia pale. Yaani kama huna jezi ya Yanga ambayo ina GSM, wewe usije, kwa sababu wewe sio mwenzetu. Na mechi hii tunataka Yanga ndo tukajae. Mechi hii tunataka Yanga ndo tukaijaze Benjamin Mkapa. Yanga wenyewe. Si bosi wetu katulipia. Wenyewe tunakwenda pale. Na nimesoma soma mijadala kidogo mitandaoni. Oh, bosi mbona amelipia? Anazoesha vibaya. Na nyinyi si mna bosi mlipiwe. Na mnapozidi kuongea ongea hivyo, mnatengenezea mazingira mazuri Yanga, mjui tu. Tutapata kiingilio, tutakula ubwabwa mule mule na tutapewa nauli za kwenda nyumbani. Chezea Ghalib wewe. Yule bilionea. Kwa hiyo msemeni semeni hivyo hivyo muone. Tutakaoingia wote tukashangaa tutapewa plate za ubwabwa ndani mule. Pewa plate yako ya ubwabwa, unashiba, unashangilia, unapewa nauli na nyumbani. Ghalib Said Mohamed. Vyako vyako. Analipa, analipa. Bosi wenu. Bosi wetu anaipenda timu yake. Roho inawauma nyie. Hapa ndio ambako Yanga kila siku nawaambia, hapa kichwani ndiko mahala ambako Yanga tunaposema tumewaacha watu mbali, ndio tunamaanisha hicho kitu. Fanya research vizuri utaelewa. Vitu vingine hivi siwezi kumwagia vyote hapa, lakini ukifanya research vizuri utatuelewa Yanga tunaelekea wapi. Kwa hiyo wana Yanga, Jumatano ni GSM Day. Njoo Benjamin Mkapa, wenzangu wa mzunguko wale, umetinga jezi yako ya Young Africans, iwe nyeusi, iwe kijani, iwe ya njano, njoo, lakini hakikisha jezi utakayovaa na GSM. Hapa sasa bosi ataona kweli kwa miaka yote aliyoinvest kwenye klabu yetu wako watu nyuma wanamsupport Ghalib Said Mohamed. Kwa tiketi zimenunuliwa, ila ili uingie Benjamin Mkapa, na hii nairudia kwa msisitizo, ili uingie Benjamin Mkapa, sitakani ubaya hapa, usituletee uyanga wa sura hapa. Ili uingie Benjamin Mkapa, kama wewe unataka tiketi ya bosi, hakikisha umevaa jezi yako ya Yanga iliyotengenezwa na Ghalib Said Mohamed. Kama huna jezi, wahi sasa hivi pale kanunue jezi ya njano, kijani, nyeusi, vaa, ili mradi imetengenezwa na Ghalib Said Mohamed. Tuna jezi za kimataifa, lakini ziko pisi chache Na zimeshamalizia kwa 90%. Kwa waliozipata waje nazo za ligi, vaeni. Hakikisha jezi utakayovaa ina GSM. Bosi aone kuna watu wameniunga mkono. Mageti Benjamin Mkapa siku ya Jumatano yatafunguliwa saa 2 kamili asubuhi. Saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo kama unaifuata tiketi ya bosi, tena wewe ukitoka nyumbani toka kwa confidence, uko proud na timu yako kwamba nakwenda Benjamin Mkapa leo hii, tayari bilionea Ghalib Said Mohamed amenihakikishia kwenda kuiona mechi ya Champions League. Toka kwa confidence, ukijiamini. Na vikundi vyangu vile vya Young Africans hapa tuelewane, na vikundi vingi vya Yanga viko vingi kweli kweli. Nataka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, vikundi vyote vya Yanga mnavyoniangalia live na mnisikiza sasa, vyote, kila mmoja, nataka nione mmekuja na mabango mbalimbali ya kumpa maua yake Ghalib Said Mohamed. Kama wewe ni bingwa wa kujichora, siku hiyo jichore GSM, andika na ujumbe unaotaka kumpatia. Nataka siku ya Jumatano Ghalib Said Mohamed aone namna gani Young Africans sisi kama wanachama na mashabiki tunaheshimu na kuthamini mchango wake. Hiyo kazi imeiacha kwenu vikundi vya Young Africans, na najua hamjawahi kuniangusha. Tulichomekea, tulibeba funguo, tulivaa misuli. Muda wa kumheshimisha Ghalib umefika sasa. Kama unajichora jichore, unaweza kuweka GSM, imeenda hiyo. Kama huwezi kuweka GSM yote, weka hapa GSM, tumeelewa. Kama una kibango chao kidogo kibebe, njoo nacho. Mechi inapotaka kuanza pale, mechi inapotaka kuanza, kila mwenye ujumbe wake atauonyesha na bosi ataona. Lazima tumuonyeshe tumethamini ulichokifanya. Tiketi 45,000 sio mchezo mtu kununua, sio mchezo. Mimi ungeniambia hapa tiketi ni 45,000, nianza Kiswahili vingi, hapa nini, lakini huyu mtu kwa nia njema tu kuhakikisha hii klabu ya Young Africans inakwenda kwenye hatua ya robo finali, amenunua hizo tiketi. Kwa hiyo wana Yanga, Mungu atupe nini tena sisi? Rais mwenye akili tunaye, wachezaji wazuri tunao, bosi anayetujali tunaye. Mungu atupe nini tena sisi? Tuje Benjamin Mkapa tushangilie timu yetu. Hapa naomba niparudie tena, jamani, hatutaki Yanga wa sura au Yanga wa kujitambulisha. Tunataka Yanga anayekuja Benjamin Mkapa awe ametinga jezi ya Yanga, lakini imetengenezwa na GSM. Ndio ulinzi tutakaoweka pale nje. Yaani ukiona umevaa jezi tofauti na Yanga usisogee Benjamin Mkapa. Hatukutaki. Shughuli sio ya kwako. Hiyo shughuli ni ya kwetu wananchi, tunakuja kwa ajili ya timu yetu na boss ameshahakikisha tunaingia uwanjani. Kwa niwaombe siku ya Jumatano kuanzia saa 2 kamili asubuhi tujitokeze kwa wingi.